Kwa 002 ndo iko karibu na Tanzania.
Iko karibu na boda ya Tanzania.
Ni Lungalunga.
Lunga Lunga.
Na okay, sasa.
Basi tutakuja.
Wa Mombasa utatujua.
Najua ndo nimesikia.
Kuna Mdigo hapa eh? Yule Mdigo mlikuwa kwambia kuna Wadigo.
Sote Wadigo, sote Wadigo.
Lakini kuna mmoja ni huyu.
Eh,
Wadigo wa Mombasa.
Wapo Wadigo wa Mombasa.
Okay.
Na kuna Wadigo wa Tanzania.
Tofauti ya Wadigo wa Mombasa na Watanga ni ipi?
Tulishaongea lakini mbona unataka nianze kuongea wenyewe wapo? Mbona unanitafutia kesi wenyewe wapo?
Ndio maana Umi, ndio maana nikasema tofauti kwa sababu wewe ndio utanipa hiyo tofauti.
Wenyewe wapo bwana leo. Wenyewe wapo. Wanaume wanagubu nkiama.
Utaki. Mnamsikia Umi lakini.
Wanagubu ni kiama Mariamu.
Unajua kwa nini nimemuuliza tofauti ya Wadigo? Yeye akikaga hapa kesi yake ni wanaume Wadigo. Anasema wanaume Wadigo wanagubu.
Vibaya mno.
Sasa ndio maana leo nikamuuliza, nikambananisha hapa aseme.
Na kutoa talaka hawatoi.
tumefika wenyewe
Na kutoa talaka hawatoi, wanajua kuoa.
tuko hapa.
Haiwezekani.
Si wapo hapo watasema.
Kocha moto utakiona.
Wewe tu.
Kufa hufa.
Tafurahi na show yako.
Wacha.
Kitoweo utakula bobo. Bobo unalijua? Wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua ndio maana wanacheka.
Jamani majirani, tuko na TTCL na mpango mzima ni TTCL Triple Fiber Triple Hub, kwa sababu sasa hivi TTCL imetuletea huduma tatu ndani ya router moja, ambapo unapata dakika, unapata GB pamoja na SMS kwenye simu yako ya mkononi, lakini pia kwenye fiber ile ile ambayo umelipia nyumbani. Na ndio maana tunakwambia T-Fiber Triple Hub inakupa huduma tatu kali ndani ya router moja. Internet ya nyumbani bila kikomo, GB kwenye simu yako ya mkononi, lakini unapata dakika za maongezi mitandao yote nchini Tanzania. Na vyote hivi ni kwa mwezi mzima. Alafu cha kushangaza kikubwa na kitamu zaidi, dakika hizo hizo unaweza kuzitumia kwenye simu yako ya mezani, simu ya mkononi tena zaidi ya moja ya mtandao wa TTCL. Sitaki kusema maneno mengi, epuka vishoka na kupa namba ya simu upige uweze kuunganishwa na T-Fiber Triple Hub na uendelee kuenjoy. Hivi saizi kuna mtu anakosa internet kweli jamani?
Sio kweli. Ni rahisi.
Mambo yani ni hotspot, yashapitwa na wakati. Piga simu, namba ni 0733 60 00 60, yani 0733 60 00 60. Lakini pamoja na yote, kumbuka vigezo na masharti kuzingatiwa. Tunasikika pia kupitia Azam TV channel namba 67, zile channel za audio ama radio, na Crown TV inaonekana channel namba 415. Lakini burudani Azam TV ni bumper to bumper.
Lakini Azam One pia wana tamthilia nyingi ambavyo kwa sasa hivi tunaamini kombe la dunia limeisha, lakini burudani bado inaendelea. Kuna Sisimua 24, kuna tamthilia 24 za kusisimua inayokuonyesha mbinu za kupambana ugaidi pamoja na Under the Bride. Hiyo ni simulizi nzito yenye uhalifu, uchunguzi wa mauaji na drama kibao na maisha halisi ambayo yapo katika tamthilia hiyo. Lakini tukija huku Azam 2, moto unaendelea kuwaka, kisasi cha Asa kinazidi kupamba moto huku maadui zake wakikosa amani. Kama unavyojua tena, Sultan Orhan anakusubiri saa 4 kamili usiku kwa simulizi yake kifalme iliyojaa mapambano pamoja na misukosuko. Lakini kama wewe ni mpenzi wa sinema zetu, tamthilia ya Kete Mwenga pamoja na filamu nyingine zenye mapenzi, familia na burudani kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Jamani, ukifika Azam Sports sasa, hapa ndipo makazi ya michezo. Furahia kabumbu kubwa duniani, hatua za mwisho sawa, mambo mbalimbali, vitu mubashara, bila kukosa hata dakika moja. Lipia kifurushi chako leo kwa shilingi 28,000 upate kifurushi cha juu zaidi ukilipia kupitia Azam Pesa, kwa sababu haina makato, ni rahisi, inakuwa vyema zaidi. Na kama bado huna kisimbuzi, jitahidi upate ili usipitwe na burudani nyingi ambazo zinaonyeshwa kupitia Azam TV. Kimewaka soko ni moko, cha juu zaidi.
Sawa, tumewakaribisha majirani zetu kutoka Mombasa pale 002 wamekuja kututembelea leo na tumefurahia ugeni, manake leo hatukuwa pweke, tumejaa kweli kweli.
Leo tumejaa mpaka saa ya mwisho.
Ehe, na ndo raha zetu hizo majirani. Kwa hiyo tutazame kwenye YouTube kwa mara nyingine tena kupitia Crown Media, lakini tusikilize kupitia 92.1 Crown FM. Tuko hapa mpaka saa 8 mchana. Mimi naitwa Mariam, Umi yuko hapa, DJ 14 kwenye 1 na 2 Jumatatu ya leo. Jamani, karibuni sana.
Shukrani.
Mmetuletea nini kutoka Mombasa?
Yule aliyemfumania mkewe yupo hapa.
Ah?
Yule aliyemfumania mkewe yupo hapa.
Mbona kashtuka au ndo wewe?
Hizo habari zishafika huko.
Aha. Sifike kwa nini? Unajua jambo la kufumaniana sio siri. Alafu mimi ni mtu wa watu. Mimi Mombasa ni nyumbani. Madikodiko hajawaambia?
Ashatuambia.
Ashatuambia Madika.
Kwa hiyo hizi habari lazima zitufikie majirani.
Wacha.
Kuna mmoja kamfumania mkewe.
Ala.
Ulinipa story kidogo.
Na bahati mbaya sana wakati kabla hajaja hapa, mwenyewe kashajijua. Kabla hajaja alipata na accident, lakini ajabu aliyemgonga ndo ule mume mwenzie. Ndio.
Hiyo ni story ya kweli?
Story ya kweli, na kama ya uongo atasema. Unadhani nimetunga? Si yupo mwenyewe mhusika.
Tafadhali naomba jitambulishe, lakini inawezekana kuna jirani ambaye anakutazama, pengine amekuona kupitia mitandao kwa sababu nyinyi ni watengeneza maudhui kutoka Mombasa pale, lakini kwa jirani ambaye ndo anakusikia ama anakutazama kwa mara ya kwanza, jitambulishe na wengine pia watajitambulisha.
Yes. Ya kujitambulisha tu kwa haraka haraka, mimi ni naitwa Beka Ruga. Hayo ndo majina yangu ambayo natumia kwenye social media platforms zangu. Mimi ni mwigizaji, ni muunda maudhui na hii ambayo nimeungana nayo hapa ni timu yangu.
Okay.
Nafikiri wakijitambulisha wao itakuwa vizuri zaidi wenyewe.
Mimi kwa majina najulikana kama Masud Nyere, na katika jina langu la tamthilia najulikana kama Dr. Mbea, yule mwenye kutangaza magonjwa ya watu, ama upande wa Facebook najulikana kama Mganga Nyere.
Mganga huna privacy.
Sina privacy kwangu kweli.
Mambo ya siri za wagonjwa wewe, friji aligandisha.
Uzitoe.
Sifanye biashara hiyo.
Mama, tumekwisha. Dokta, eh?
Mi naitwa Bujra Mohamed, mmiliki wa kampuni inajiita Jimbo Media. Tamthilia zangu ama vipindi vyangu huwa sana sana naigiza mambo ya wake wawili.
Okay.
Last time tulikuwa hapa na Madikodiko na Nuru Msomali. Hizo ndio tamthilia zetu.
Okay.
Hivyo alikuja?
Alikuja yeye, umemsahau?
Hata sikumbuki.
Alikuja na wale wanawake wawili wakawa wanamgombania, umesahau?
Nakwambia sikumbuki hata kidogo, kazi na umri jamani.
Kwa kweli shangazi ushazeeka. Na kumbukumbu unapoteza.
Kuisha habari yangu.
Hatari.
Karibu kwa mara nyingine tena.
Shukran.
Nini ambacho kimewaleta Tanzania?
Tanzania tumekuja, tunafanya media tour, nikimaanisha kukutana na waunda maudhui wenzetu, kujijenga zaidi, kujikuza, kwa sababu tunafikiri nyumbani tushafanya vizuri. Sasa it's high time naona kuji-expand sisi kama wasanii, kukutana na wasanii wenzetu. Tunajuana tu kwenye mitandao, lakini wengi hatujabahatika kukutana nao live kwa sababu ma content creators wa Tanzania si sana wao kuja vile. Kwa hiyo tumekuja ili kuwatia imani kwamba tunaweza tukaungana tukafanya kazi pamoja, na pia tuna project kubwa ambayo tunatarajia kuifanya huku Tanzania na wao, alafu tuende tukaizindue kule Kenya.
Kupitia maudhui ambayo mnayatengeneza, mafanikio yapo kwa kiasi gani mpaka sasa kwa huku upande wa kwenu sasa Kenya?
Mafanikio yapo makubwa, tunashukuru alhamdulillah tulivyoanza na sasa hivi tunaishi maisha mazuri kama hivyo, tuna familia, wengine tumefanikiwa, tumejenga. Mafanikio ya sanaa kama vile tunavyopata endorsement. Mimi sasa hivi na kampuni karibia tatu zimenichukua, zimenipa kazi, so hayo ndo mafanikio ambayo tunapata.
Si haba, maanake kusafiri na timu yako kwenda nchi nyingine kwa ajili ya media tour tu inahitaji muda mwenyeji hapa Tanzania.
Sio mchezo.
Wenyeji tuko nao, tunajuana na watu wengi sana Tanzania.
Okay.
Yes.
Kwa mko nyumbani.
Kwa mko nyumbani kabisa.
Sasa wako nyumbani.
Sasa Beka, hebu tuanze pia na ile story ambayo Umi alinigusia na kaigusia hapa kwa mara nyingine tena, ya kwamba umemfumania mke wako, ukaja ukapata ajali, ukagundua yule ulimgonga, sijui aliyekugonga ndo mume mwenzio.
Ndio. Umemfumania mke wako.
Ilikuwaje?
Mke wako umeishi naye kwa muda gani kwanza?
Ni story ambayo iko kwenye mikono ya serikali, so sipendi kuizungumzia sana, lakini kiufupi hiyo story ilitokea, lakini sivyo kama watu wanavyoipeleka. Yeah, hiyo story ipo, ilitokea, lakini ni mambo ambayo tumekaa kifamilia na tumekuja tukagundua hayana ukweli sana. Na hata hiyo story wanaosema ni ukweli, mimi niko huku Tanzania, lakini huko Kenya gari yangu niliweza kuiacha na mtu, na hiyo gari yangu ilipata ajali. Mpaka sasa hivi hiyo kesi iko polisi, lakini tunaenda kuifuatilia, lakini sio mimi ambaye nilikuwa naendesha.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo aliyepata ajali kwa huyo bodaboda ni mtu mwingine ambaye ulimwachia gari.
Ni mtu mwingine, na kitu kizuri ni kwamba yeye hajaumia na ni gari tu ambayo iliumia kwa kiasi kidogo, lakini inshallah nikirudi nyumbani mambo tutaweka sawa.
Kwa hiyo ili lakini pamoja na kwamba liko kwenye mikono ya serikali, si hatutaki kuongelea sana kuhusiana
Kuna serikali.
Yes, yes.
na kesi, tunataka kuongelea hii story ambayo iko nyuma, maisha kwa ujumla.
Maisha.
No.
Mke wako ambaye anatajwa, mmeachana kweli,
Hatujaachana, yuko nyumbani.
lakini ulimfumania?
Sijamfumania, nilipata message.
Okay.
Yes, akiongea na bodaboda wetu, yani ambayo ile message ilileta sintofahamu, lakini sio kwamba nilimfumania kitandani ya. Ni message nilikuwa nimemwandikia bodaboda.
Okay.
Yes.
Nani alikuwa amemwandikia bodaboda?
Mke wangu ndo amemwandikia huyo bodaboda.
Ilikuwa nasemaje hiyo message?
Inasemaje hiyo message? Sio kwa kuuliza wote.
Ndio tulikuwa tunasubiri.
Anamwambia bodaboda, mimi naona mazoea yamekuwa makubwa sana kiasi cha kwamba imefikia hatua hatuheshimiani mimi na wewe. Mimi kuanzia leo sitokupigia simu na wewe pia, na hata nikikupigia simu basi usipokee na usije. Yeah, hiyo message ilikuwa inasema hivyo.
Ulimuuliza mke wako nini kilikuwa kinaendelea kati yake yeye na huyo bodaboda wenu?
Yeah, nilimuuliza na nilivyomuuliza akasema ile message haikuwa yake, ilikuwa ya rafiki yake. Kuna rafiki yake anatumia hiyo simu yake kuongea na huyo bodaboda.
Kwa namna ambavyo unamjua mke wako na mazoea ambayo unajua, ukiwa unamjua mtu wako unajua haya maandishi ni ya kwake ama ni ya rafiki yake. Wewe ulinoti nini katika ile message na yale maandishi?
Sasa hapo ndio palileta hiyo sintofahamu, kwa sababu mimi namjua maandishi yake na ni mtu najua haezi pia na simu yake rafiki yake akiitumia. So niliweza kumwambia yeye aende nyumbani, mimi nifanye uchunguzi wangu. Tukafanya uchunguzi, baadaye yeye akaja akatuambia ile message kweli ilikuwa kwake na walikuwa na ukaribu na yule mtu, lakini ilikuwa hawajafanya kitu chochote.
Lakini walikuwa wanatakana.
Walikuwa wako na hayo mahusiano. Anasema angeendelea pengine angefikia huko.
Wewe alikiri.
Alikiria.
Sasa utaweza kuendelea na mwanamke namna hiyo? Maana wanaume wanasema hata ukifumaniwa na message kusamehe huwa ni ngumu. Hem, tuambie experience yako kama mwanaume baada ya kuiona ile message na hayo maneno ambayo mke wako ameconfirm kwamba ni kweli.
Kuna
Wewe unamchukuliaje sasa yule mwanamke sasa hivi katika swala la uaminifu?
uaminifu unakuwa unapungua sana. Especially mtu, sisi ni watu wa kusafiri sana. Ninapokuja Tanzania sasa namaliza wiki, nimemwacha nyumbani na nimepata ana vitu kama hivyo, kwa hiyo ule uaminifu unatoka. Lakini nitawaambia kitu kimoja leo, wanawake wanapopendwa na waume zao na wanapopata nafasi ya kuwa kwenye ndoa, basi wawe waaminifu sana, kwa sababu wanzo kuumiza moyo wa mwanaume hakuna siku atakuamini hata moja. Ya, nasema hivi through mimi mwenyewe, kwa sababu sasa hivi napitia kipindi kigumu sana.
Okay.
Ule ukweli napitia kipindi kigumu sana. Lakini mimi naamini kitu kimoja, mwanamke anapofikia kufanya vitu kama hivyo, kuna upendo yani huo umekatika tayari kwako. Unajua mtu ana haki katika hii dunia kumpenda mtu yoyote. Unaweza kuwa kwenye ndoa na bado ukampenda mwanaume mwingine. Unaweza kuwa hauko kwenye ndoa na bado ukawa na boyfriend na ukampenda boyfriend mwingine. So mimi namuelewa kama mwanamke, yeye ana haki pia ya kumpenda mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Wenda moyo wake uko kule, lakini kitu ambacho kipo hapa ambacho ndo napenda ni mstiri sana mke wangu kwa hiki kipindi ni aibu. Unajua katika jamii yetu watu hatujazoea kuwa mwanamke uko kwenye ndoa alafu ukachepuka. Kijamii yetu huwa ni aibu sana. Kwa hiyo nyinyi ndio mnampa yule mke wangu wakati mgumu wa kuamua, kwa sababu hajui afate moyo wake wala hii aibu.
Au amfuate mume.
Wala hii aibu, maana akienda kule anakuta nyinyi mtamwambia huyu alifanya kitu fulani, aliacha mume wake sijui nini. So hiki ni kipindi kigumu saa ni tuko poa na yeye, tumeongea, nimempa time yeye mwenyewe afanye choice yake, yeye afanye maamuzi yake.
Maamuzi. Lakini bado unampenda mkeo sana.
Mimi nampenda mke wangu, ndio maana nilimchagua na ndio maana naishi naye.
Hivi wanaume kumbe huwa mnaumia, maana sisi tunaamini katika wanawake siku zote.
Wasiumie kwa nini?
Kuna ile nasikia maumivu mie, mimi, yani zile feelings za wanaume kumbe huwa mnajifungia ndani mnalia, unamfuata mwenzako kwa mganganyele, bwana mimi nasikia hivi. Au nyinyi maumivu yenu mnayabebaje? Tusaidiane jamani hapo, maana tunaonaga mna roho ngumu nyinyi kama mawe.
Kwa kweli niseme maumivu yetu sisi yako moyoni. Mimi naweza kuwa naumia, naumizwa na kitu, lakini usijue kama mimi naumia. Yaani kule kuonyesha maumivu yangu kwa mtu ama kwa ndugu ni ngumu sana. Lakini watu naumia.
Najisikia vibaya.
Na watu wajitahidi, tunajikaza lakini tutashindwa. Tujikaze vipi hali maumivu yako kwenye moyo?
Kwa hiyo usiku na nyinyi mnahesabu madali kule juu. Maana usingizi unakata.
Tena sana. Tena sana.
Ukimkumbuka. Kwa hiyo hali inakuwa ni tete.
Hali ni tete.
Na mimi nataka kujua hizi ni story ambazo Beka unasema unataka kumstiri mke wako, hutaki zizungumzwe sana kwa sababu bado nyinyi ni familia.
Yes.
Zimefikaje kwenye mitandao?
Social media.
Unajua sisi ni watu tumejulikana through social media. Mimi nilimpata mke wangu TikTok. Yeah, historia yetu sisi tulipatana mtandaoni, yeye alikuwa Warabuni na mimi nilikuwa Kenya. So mapenzi yetu tokea alipoanza alikuwa kimitandao sana.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa hivyo, akarudi, tukaja paka tukafanikiwa kupata mtoto, tukafunga harusi, mambo yetu yote yamekuwa social media.
Okay.
So jamii yangu kubwa, yani mimi familia yangu kubwa ni ya watu walio mitandaoni. So huyu msichana ambaye alisema message ni yake, kumbuka pia ni mtu wa mtandaoni. Yule naye ana marafiki ambao pia ni wa mtandaoni. Kwa hiyo jambo siri ni ya mtu mmoja, tunasema siku zote. Mke wangu akilishia na mimi nami lile jambo litaniumiza, nitaenda kwa Bujra ndugu yangu, na Bujra ni mtu wa social media. Yeye amemtaja yule msichana mwingine, yule msichana mwingine wa social media. Yule msichana naye rafiki zake ni watu wa social media. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata limezunguka lile jambo mpaka mwisho linakuja huko kwa social media. Na kwa sababu kuu ambayo inaleta hili jambo social media, sisi wenyewe kama wasanii tunaishi, lakini pia sisi wenyewe ni ile unamtafutia kosa mwenzako. Wanaishi yule namtegea yule umi, namtegea afanye kitu fulani, mimi nimlipue.
Watu mmekaa kama unatega tu.
Tunategeana huko.
Okay. Kuna kazi zozote ambazo mmekuja kufanya hapa Tanzania?
Ndio, kuna kazi ambazo tayari tushafanya na zipo hewani. Wapo content creators wa huko ambao tuna mawasiliano mazuri.
Okay.
Yupo Gabo, tumefanya kazi na yeye, yupo Tin White, tumeachilia kazi.
Okay.
Jana tulikuwa kwa Nanga, tulikuwa kwa Mkojani, Madebe.
Yes.
Ni watu ambao tunawasiliana sana na wao wanafuatilia kazi zetu. Yaani na wao wamefurahi, wanasema "Hey, mazee, karibuni, sisi tunafuatilia kazi zenu sana."
Kwa hiyo ushirikiano mmeupata kwa 100%.
Ushirikiano muhimu sana kwa sababu ukiangalia juzi mmesherehekea miaka 30 ya Bongo Flava na ukiangalia Nyota Ndogo alikuja,
Okay.
Yes.
Jua Kali alikuja, kwa sababu wasanii wa Bongo Flava wametengeneza ule mshikamano na wasanii wa Kenya kama Mario amefanya na BN na kina nani, lakini kwenye content creation unaona wa Tanzania ni wa Tanzania, wa Kenya ni wa Kenya. Kwa hiyo tunataka kuvunja hiyo monotonous ili tuweze kushirikiana. Hasa Mombasa ukiangalia na Dar es Salaam hatuna utofauti mkubwa.
Ndio.
Mimi nikienda Nairobi ni mgeni, lakini nikija Dar es Salaam naona niko nyumbani kabisa, kwa sababu hata culture yetu, namna mambo tunavyoendesha kipwani tuko sawa, kinyume na Nairobi.
Mwenyeji. Okay. Okay.
Na mnapokutana kwa ajili ya huu ushirikiano wa kufanya kazi pamoja na hawa watengeneza maudhui na waigizaji ambao mmekutana, huwa kuna makubaliano ya malipo ili muweze kufanya kazi au huwa mnafanyaje fanyaje?
I think yale huwa ni naweza kuita vipi? Kwa sababu unajua mimi ninapokuwa na mashabiki, let's say nimekutana na Madebe naye na mashabiki, kwa hiyo ile huwa ni faida kwetu sisi sote tunapofanya kazi pamoja, kama tunabadilishana. Mashabiki wa Madebe watanijua mimi kupitia yeye, na mimi kile kijiji ambacho niko nacho pia kitamjua Madebe. Kwa hiyo kama ni kazi kubwa, kwa mfano ni movie tunaandaa, lazima tukae chini tuandae budget, hapo kutakuwa na malipo. Lakini hizi kazi ndogo tunazofanya ni ile ku grow tu channel zetu na kujuana na mashabiki, yani kama tuna engage ndio mashabiki wetu watuone tuko pamoja na kuga yeye anipe mashabiki wake na mimi nimpatie wangu.
Okay.
Yeah, wani.
Sawa, chochote cha kumalizia ambacho mlitamani kuzungumza na mashabiki zenu ambao wanawatazama na kuwasikiliza kupitia Crown Media, karibuni.
Mimi nitasema tu wa Tanzania ambao wanatusikiza through Crown Media, watu support sana sana sana, kwa sababu sisi bado ni wapwani wenzao, sisi bado ni wenzao. Tunatamani sana kufanya kazi na wao. Kwa hizi siku ambazo nimekuwa hapa, nimejihisi kama niko nyumbani, kwa sababu mazingira yaliyopo huku ndio hayo hayo yaliyopo Mombasa. Hatuna utofauti kabisa. Na cha mwisho mimi nitawaambia content creators wenzangu hawa Tanzania, sisi ni wamoja, tujaribu sana kushirikiana, tutengeneze hii bond kwa ukubwa zaidi, ndio tutafanya pia tuishini kwa umoja na upendo. Kwa sababu ukiangalia Wadigo kumbe huku wamejaa, Wadigo ni wengi sana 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 sana.
Wa kutosha. Muulizeni Umi atawapa habari zao.
Usinene ukamara.
Yeah.
Dokta.
Mimi napenda tu tujengeni udugu. Tukateta wa Tanzania na wa Mombasa, tuseme Kenya, Kitu kimoja, kwa sababu kama alivyosema dada yetu, atasema holiday yake anapenda aje aifanyie Kenya.
Na ameanza kusema siku nyingi ujue.
Leo sasa akifika mimi nikimuona siwezi muacha. Kwa sababu leo nimekuja hapa tushajenga udugu.
Ndio.
Sasa naomba tu tuishi vizuri Kenya na Tanzania, tuwe kama ndugu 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 yani.
Mimi ni kuwashukuru tu wa Tanzania, wametusupport sana kuanzia mitandaoni mpaka huku tukitembea, yani hatulipi nauli huku tukitembea kama hivi.
Mashallah.
Wanatukaribisha vizuri. Kwa hiyo muendelee kutusupport na ushirikiano uwe mkubwa zaidi. Shukran sana.
Haya, asante sana Nyehu pale kutoka Sirari, naona amechelewa. Anasema jamani, mbona wageni hawajaongea sana? Tulikuwa nao kuanzia Jamvini. Lakini huyu hapa anasema Sibeka huyo jamani, namkubali sana. King D Talent anasema namkubali jamaa mwenye wanawake zake wawili, hasa yule asiyejua kupika. Akiambiwa aweke mboga nazi, anaweka nazi nzima nzima, wananifurahisha sana. Lakini Uba Hamisi, hongera Jimbo Media, tangu mwanze safari na wafuatilia. Lakini Vikongwa Mnyato, mwaka wa mbele imewashika, tuko pamoja. Aden Mwatero, wakilisha Kenya bro, na kupata nikiwa Mombasa. Jamani, sisi tunawakaribisha wakati mwingine wote mkija Tanzania, hapa ni nyumbani.
Asante, asante.
Sisi ni jirani zenu wazuri kabisa.
Asante, tumeshukuru. Natarajia pia mke wangu wa pili atoke Tanzania.
Wewe tena. Huyo wa kwanza tu na kizaza naye.
Mama, kumeanza kuchangamka.
Unamtafuta wa Mtanzania atakutoa roho Beka.
Kwa hiyo nitakuwa jirani yenu sana sana.
Oho.
Nimekuwa kama ndugu yenu kwa sababu mke wangu wa pili lazima atoke Tanzania.
Una mpango ukiondoka uondoke naye kabisa au bado unaendelea kutafuta tafuta?
Sawa, majirani tupo.
Nimetembea tembea, nimeona vitu vimenipendeza na inshallah acha niende nikajipange alafu ndio nirudi.
Mama.
Bujra anasema ataongeza watatu. Nikamuuliza Bujra, una nguvu?
Jamani.
Maana mwanamke wa Kitanzania ule ushibe kweli kweli, nguvu unazo? Kaambia ninazo, kaambia sawa.
Jamani, sasa mseme tu wenyewe mmekosa waume. Waume ndo hawa hapa.
Waume hawa hapa. Na masomo ndio sisi tuko hapa.
Mwenzangu.
DJ yule pale, wapiga picha yako pale haonekani.
Ndiyo. MC nipo hapa.
MC yupo. Vigoma jamani tunawaletea wenyewe, sio shida zetu.
Tunarudi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Buti. Yanapigwa brush Mariam kioo hichi hapa kinasubiri. Yaani unamuona je yule mwanajeshi yule kule anakuja.
Ndio.
Kwanza na miondoko yao.
Lakini leo amekuja kutupa burudani.
Leo amekuja kwa ajili ya burudani leo. Leo amekuja kwa ajili ya burudani. Tungeanza na mzee wetu kule, angejitambulisha anaitwa nani. Tungejua na ranki yake pia, tungeweza kupigia na saluti hapa kama hivi kidogo. Fata fata kaka, tafata.
Mimi naitwa Rashidi Sumuni.
Maiki, sijui samahani kidogo.
Uko mbali. Yeye ndio yuko mbali na mic.
Mbali.
Iko sawa.
Iko sawa, iko mbali.
Nasikika?
Hapo sawa sasa. Ulikaa mbali kidogo na mic.
Naitwa Rashidi Sumuni. Mimi ni civilian lakini nafanya kazi jeshini.
Okay. Sawa.
Umepita pita kwenye bendi nyingi za dansi eh?
Of course, bendi nyingi.
Okay. Chef kusikia? Tonga popote umepita?
African Revolution Tamtam.
Tamtam kwa muumini. Okay, sasa.
Umesema unaitwa nani?
Rashidi Sumuni.
Sumuni, Rashidi Sumuni kwa unamsikia Muumini Mwinjuma alikuwa anamtaja.
Muumini alikuwa anamtaja. Sasa. Okay.
Kumbe.
So mic yake iko juu sana kakangu hapo.
Tena imebinuka hii nyosh.
Imebinuka, hebu ishushe kidogo.
Hapo sawa.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Hamisi Mlawa, ila kwa wenzangu wanapendelea sana kuniita Sam Classic. Niko kwenye bendi ya Air Jazz.
Okay. Sawa. Afande hapa.
Ya, mimi naitwa Christopher Charles Ntangu. Ukiniita mzee wa Makongolos.
Makongolosi Junior kwa kina Mwansasi.
Unakuwa umenikula.
Hatari.
Kwa hiyo kwenye bendi hii mimi ni kama msimamizi wa bendi, lakini ina uongozi kutoka juu kuanzia mlezi, mlezi msaidizi ambao ni Lieutenant Kanali MC.
Oyo. Okay. Okay.
Lakini kwa ngazi ya huku chini mimi ndio msimamizi.
Luteni Kanali si nyota tatu? Au ni mbili?
Hapana. Unataka tuingie huko?
Nimeona mmekuja na kina dada pale.
Ya, wale ni waimbaji.
Wanaimba. Sasa mbona mmoja basi angekaa hapo dada?
Bendi yenu imeanza lini?
Waimbaji.
Imeanza lini rasmi?
Ya, bendi yetu imeanza mwaka 1992 chini ya miaka mingi ndugu yangu.
Kumbe siku nyingi. 1992 hatari.
Miaka
Miaka
Miaka zaidi ya
mingi.
mingi.
34.
Sisi wadogo kweli kweli.
Yes.
Mimi mwenyewe hapo nilikuwa sijitambui kusema kweli.
Wacha.
Lakini tunashukuru viongozi wetu kipindi hicho.
Alikuwa ni Robert Mboma enzi hizo, akiwa ni Air Force Commander.
Okay.
Ndio kipindi hicho. Lakini imeenda wamepokezana mpaka saizi yuko, ndio hivyo tunasema yuko Lieutenant Colonel MC.
Okay.
Ndio msimamizi mkuu wa bendi, na sisi wengine tunaendelea kupokezana hivyo.
Na bendi, waimbaji wa bendi ni hawa tu ambao wanaonekana. Kuna dada yuko pale, Sam Classic, naamini wewe ni mwimbaji, si ndio?
Ndio, mimi ni mwimbaji.
Umekaa kama mwimbaji. Ehe, na kina dada pale, ama kuna wengine nyinyi mmekuja ni wawakilishi tu?
Of course kikundi kina watu 22.
Okay.
Okay.
Bendi na watu 22. Lakini kwa kuwakilisha tumekuja watu kama unavyotuona watu 6 watano.
Watu watano. Okay.
Na shughuli zenu za mziki mara nyingi huwa mnafanyia wapi? Yani mnasherehesha wapi? Inawezekana mwingine hajawahi kusikia hii bendi, sasa anajiuliza nyie mnapiga wapi?
Air Jazz Band ni bendi maarufu sana hapa mjini. Tumeanza kupiga toka miaka na miaka. Yaani mimi naingia jeshi miaka ile, bendi ipo kama nilivyosema imeanza mwaka 92. Kwa hiyo tunapiga katika shughuli mbalimbali. Malengo ya bendi ilikuwa ni kuburudisha maafisa na askari. Lakini sasa malengo ya bendi miaka hiyo wakati
Tu.
Kwenye
wanaanzisha.
Wakati inaanzishwa.
zile kumbi zao zile.
Lakini sasa imeenda imetoka sasa, sio kwenye makambi tu. Tunapiga maeneo tofauti, hata kama una harusi, lakini kwenye ma lounge mbalimbali tunapiga kwenye ratiba zetu, wafuasi wetu wanatufuatilia, wanajua.
Okay.
Kwa kifupi, kwenye sherehe yoyote tunahusika.
Na sherehe yoyote. Na
Hata ukitaka kuachika unaweza
We.
kasheshe jamani, kuachika tena.
Haya ndio maneno sasa. Maana tumezoea vigoma tu. Sasa hivi tunaenda na Air Jazz, mama mtu kaachika tunafurahia.
Siku hizi watu wanafanya hizo pati za talaka na nini, watu wanafanya.
Au unasemaje?
Kwa hiyo ukitaka bendi mambo yako hapa.
Sasa hivi mambo ni bendi jamani, tubadilike kidogo. Vigoma tupumzike, tunaenda na bendi ya maafisa hapa wa Air Jazz. Kwa tunaenda kutumbuiza pale, watu wameachana. Ukiachika kidogo, ukirudiwa tena mambo ndio kama hayo.
Dada hajajitambulisha.
Dada, jina lako unaitwa nani? Hiyo maiki yako tafadhali shusha chini kidogo, maana imekuzidi juu.
Imemzidi urefu.
Imemzidi urefu. Bado kidogo. Bado kidogo, haonekani kabisa.
Ne hapo.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Priska Lot au Priska Masai.
Okay.
Okay, Priska Masai. Huyu ni Masai?
Ndio.
Namuona mwenyewe Masai siku hizi wanaimba eh.
Hawatembei tena na sime na kuvaa yale mashuka.
Anatembea na sime. Kwa hiyo umekataa mwenzangu kuwa mama yoyo kule kutengeneza shanga.
Wamasai wa mjini.
Maana ndio kazi zenyewe.
Siku hizi wanapungua. Mimi kuna mmoja nakutana naye baharini kila siku, mimi na routine yangu kutembea beach.
Wanapungua.
Nakutana naye anatembea na kimbwa kile. Vile vimbwa vyenye manyoya mengi. Kila siku asubuhi yuko nacho na shuka lake.
Ila sisi jamani.
Sasa najiuliza huyu Masai kwani vipi?
Kwa dada mwenyewe unaimba pale. Tuimbie basi kidogo.
Tupeni ladha.
Akapela kwanza, hapo tuje na huo wimbo ambao leo mmekuja kuutambulisha hapa.
Twaki.
Nyimbo yote
Hayo yote tu, sisi tuko hapa majirani kwa ajili yenu.
Utakayotuchagulia.
Wabu yote utakayoipenda mwenyewe ndani ya nafsi yako.
peke yangu au wote?
Hata wote sinasikia jamani, tuko hapo na kina Sam, tuko na mzee Sumuni hapo.
Free, imba free tu ya yoyote.
Freestyle, nyimbo yoyote tu wataitikia wenyewe.
Au anzishe Sam.
Imba ile hapa, imba ile ya jeshi.
Na waanzishe Sam.
Ya jeshi. Hongera sana mkuu wa majeshi Jenerali Jacobo Mkunda, tunakupongeza kwa kukuza michezo ndani ya jeshi letu, umetujenga kwa afya, umoja na ushindi.
Jenerali Jacobo Mkunda, tunakupongeza kwa kukuza michezo ndani ya jeshi letu, umetujenga kwa afya, umoja na ushindi. Kwa kukuza michezo ndani ya jeshi letu, umetujenga kwa afya, umoja na ushindi.
Kwa kukuza michezo ndani ya jeshi letu, umetujenga kwa afya, umoja na ushindi, tunasonga mbele kwa moyo mmoja.
Tunasonga mbele kwa moyo mmoja.
Kwa dira yako tutaendelea kung'ara kimataifa.
Kwa dira yako tutaendelea kung'ara kimataifa.
Na ili uweze kutumikia hii bendi, kwa maana wote waliopo pale ni watumishi wa jeshi.
Hapana.
Au anaweza akatoka mtu mwingine nje lakini ana kipaji akajiunga na bendi yetu.
Kama unavyoona hapo Rashidi Sumuni sio askari, lakini ana uwezo, unaona tunafanya naye kazi.
Raia tu.
Uwezo wake tunafanya naye kazi vizuri tu.
Okay. Umesema kuna wimbo ambao tunatambulishiwa leo.
Yes, labda wangejaribu kuelezea maudhui ya huo wimbo na kwa nini mliamua kutunga wimbo huo na sio wimbo mwingine, maanake kila watu waga wanatunga wimbo kulingana na kisa fulani.
Okay.
Sasa mngejaribu kutuelezea huo wimbo ni wimbo gani na nini kipo katika huo wimbo?
Hiyo ni mwachie afisa habari.
Aya, afisa habari, karibu sana bwana Sam.
Sam.
Hiyo nyimbo kwanza inahusiana hasa na mashindano ya CDF ambayo yanaendelea na nadhani Jumatano yatakuwa yanafika ukingoni.
Okay.
Tulitunga rasmi kwa ajili ya mashindano ambayo mashindano hayo yanatukutanisha na watu tofauti na kuna raia wengine ambao wanaingia kuangalia, lakini nadhani kwa miaka ya mbele mkuu mwenyewe wa majeshi nadhani atakuwa anashirikisha na timu zingine za kutoka uraiani.
Taasisi binafsi. Na sisi msituache hapa Crown. Maana tuna mechi, tuna wachezaji
Kabisa.
Tuna timu yetu.
hatari.
Naijua timu yenu.
Unamjua Jumayo, ushawahi kumsikia?
Nafahamu.
Anaongoza kwa kuanguka.
Kapteni wa timu.
Tunamkaribisha.
Sio kucheza.
Tunamkaribisha. Atakutana na timu zingine pale kutoka Air Force, kutoka Land Force na zingine ambazo zipo ndani ya jeshi.
Yeah. Okay. Malizeni michuano tuombe mechi na nyie.
Lakini kama ni wimbo kwa ajili ya michuano, Sam, mbona na michuano inaisha Jumatano, mbona kama wimbo umechelewa kutoka?
Wimbo ulikuwa umeshatoka.
Sisi ndo tukua hatuna.
Lakini kidogo nadhani management kidogo kulikuwa na baadhi ya vitu vya kufanya, ratiba zilikuwa zimebana. Ila imetokea nafasi kwa sababu haitaishia hapa.
Ndio.
Hata mwakani pia nadhani mashindano yatakuwepo, inatumika.
Okay. Unaweza ukatumika.
Okay. Ni wimbo ambao unaishi.
Ndio unaishi.
Basi tupeni ladha ya huo wimbo, unaitwaje?
DJ 14
CDF Cup. CDF Cup.
Watupe kwanza, wapige kwanza kapela alafu 14 ya ucheze.
wameupiga. Ndio hiyo akapela ambao wameimba.
Ndio huo ambao umeupiga.
Ndio hiyo hiyo.
Okay. Kwa hiyo tuusikize kwa 14. Hapana, tuage nao.
Nimekutumia. Atuage nawe. Sawa.
Sawa, mna lolote ambalo mnataka kuambia majirani ambao wanataka kuona kazi zenu kwenye platform za mziki?
Angalia Instagram. Aiti Instagram, angalia WhatsApp yako.
Naamini kazi zenu zipo.
Ndio. Mimi kama mtu wa matangazo ninawakaribisha sana kwenye kurasa zetu. Kwanza tunapatikana kwenye TikTok kama Air Jazz Band, Instagram pia tunapatikana kwa Air Jazz Band, lakini pia Facebook na YouTube pia tunapatikana kama Air Jazz Band.
Okay.
Na kwa namba za simu unaweza ukatupata kwa 0609 647 00. Tunapatikana.
Irudie hiyo.
Na mmekuja na dada ambaye hajaongea kabisa, yeye ni nani pale?
Naye ni mwimbaji huyo.
Njoo basi ujitambulishe na usalimie. Huwezi kuja afu kakaa huko.
Hiyo ni mashine multi-purpose.
Kwa maana gani?
We.
Huyo ni dansa na ni mwimbaji.
Anaonekana tu kachangamka hatari.
Angedansi hapo akatupigia misamba kama mashea leo pamechangamka.
Yamekuwa hayo.
Unaweza kumuita Komando Jide.
Kwa nini Kombano Jide?
Okay. Eti kwa nini unakuta Komando Jide?
Hapana bana, natania.
Wewe unaitwa nani? Jina lako la kazi?
Usilikatai jina lako bwana.
Kwa majina naitwa Irene Kaijage au kwa majina mengine unaweza ukaniita Kadogo.
We.
Kadogo.
Kadogo.
Okay, wewe umejiunga lini na hii bendi?
Tangia mwaka juzi.
Okay.
Na ulitokea wapi au ndio bendi yako ya kwanza?
Ndio bendi yangu ya kwanza.
Na una uwezo wa kuimba pamoja na kudance.
Kwa mwenyewe ukatoka zako Bukoba ukasema aka narudi mjini.
Hatari sana.
Hatari.
Ehe, 14 uko tayari?
Sasa mbona hajatuimbia? Atuimbie kadogo kidogo naye kidogo.
Okay, sawa.
Wakati 14 anaweka sawa. Ndio anaweka sawa? Sawa.
Kadogo tuende kazi.
Kadogo tuimbie bwana. Nyie tuimbie ni wimbo wote tu sisi.
Hata ukitaka wale DJD nani role model wako tunaenda nao.
Wote tu wewe tuimbie.
Hapana bana. Tuimbe basi
Hmm?
Afsam Classic, kabla hujapita kwenye hii bendi umeshawahi kufanya kazi na bendi gani?
Mimi bendi sijawahi kukaa bendi kwa kweli, wala sijawahi kushiriki kwenye bendi. Ila sana sana kipindi niko uraiani kwa zangu ni karaoke.
Ah.
Basi.
Okay.
Ndio.
Nani alikupa connection sasa ya kufika huku?
Mwenyezi Mungu bwana, kusema kweli anasaidia. Mimi niseme ni Mungu tu kwa sababu hata unajua shughuli za sanaa au muziki ukiwa peke yako bila connection yoyote inakuwa ni ngumu sana kutoka.
Okay.
Kwa ambao wanafanya hizi harakati wanajua. Mimi nilifikia sehemu nilikata tamaa, nikaanza saidia fundi matofali nini, lakini from nowhere nilipigiwa simu nikaitwa na kakaangu mmoja anaitwa Mkamba.
I see.
Huyo nilikutana naye chuo.
Aha.
Sasa hizi yuko Makutupora. Namshukuru sana alinisaidia mpaka saizi niko hapa.
Na ukaonyesha uwezo wako, hawakujuta kukupokea.
Kwa Makutupola kule pia na nilikuwa nafikiria inakuwaje sasa huyo mtu achukuliwa tena huko.
Ah.
Ila vizuri nimekuja kuangukia tena kwenye familia nzuri inanijali, inafanya kitu kinaonekana na napenda pia.
Sawa, kadogo twende ili tumalize, tuna dakika kama 6 tu.
Haya, naenda.
Haya.
Nimezunguka Tanzania bara, Unguja na Pemba nimefika, nimewaona vijana wenye sifa, wenye kujipamba wakapambika. Nimezunguka Tanzania bara, Unguja na Pemba nimefika, nimewaona vijana wenye sifa, wenye kujipamba wakapambika. Kwa hiyo nielewe brother,
Sibabaishwi na sura, napenda tabia njema.
sibabaishwi na sura yako,
Sibabaishwi na sura, napenda tabia njema.
nilikupenda kimapenzi,
Sibabaishwi na sura, napenda tabia njema.
ukaniona mimi shuga mami lako,
Sibabaishwi na sura, napenda tabia njema.
kila mtu atakupenda kaka.
Sibabaishwi na sura, napenda tabia njema.
Kweli mama, kweli mama,
Sibabaishwi na sura,
napenda tabia njema.
napenda tabia njema.
Ume unanikataza nisionyeshe kipaji changu.
Unaharibu.
Huwezi jua, naweza nikapata side hustle. Mjini ni kujiongeza, ni ati.
Unaharibu. Wewe tuombe tu kazi tu hapo kwa nani, kwa afande hapo basi.
Si ndo kazi inaweza ikawa na kuimba pia.
Lakini sio swala la uimbaji. Mariamu unaharibu.
Sawa.
Kwani unakuwa uko tayari tena?
Sawa, basi sisi tunawashukuru sana, wimbo umefika. Naamini utaendelea kusikika hapa kupitia 92.1 Crown FM, lakini wakati wowote mkiwa na chochote na sisi tukiwa na chochote, sisi tuna shughuli nyingi sana hapa Ufalmeni. Tutawaona ili tuweze kushirikiana zaidi. Karibuni sana na tunawatakia majukumu mema.
Samahani kidogo. Kikundi kina watu 22 lakini kuna kama wawili hivi nisipowataja.
Tumekaa kwa makini tunasikiliza.
Yani utafikia ndo tumeambiwa sisi ndo tunataja usajili mpya.
Ndo wawili tunatambulishwa, usajili mpya, majirani wawili.
Melody ya wimbo wa CDF Cup mtunzi ni huyo Greek MC, lakini melody aliyotengeneza Juma Kitenge.
Okay.
Na amenipigia simu Kitenge asubuhi.
Kwa kweli hapa hatujawa naye kutokana na shughuli mbalimbali, lakini amejitahidi sana kuiweka nyimbo katika hali hiyo unayoiona.
Niliongea naye.
Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kutukaribisha. Nafikiri tukiwa na shughuli yoyote au issue yoyote ambayo inahusiana na vitu kama hivi, tumeshajenga sasa kama ni
Na mtuite kwenye show zenu siku tuje hapo tena.
haina shida. Haina shida.
Tuambie tu mnapiga wapi studio, tunakuja na kama majirani pale. Mwanzo sasa unajua napenda hizi ngoma hizi, kwa tunaenda naye bouncer wetu. Kuna ndugu yako mmoja yuko TX hapo, anarusha matangazo, sasa atakuwa nakuona. Sasa yeye ndo maana na kitabu fulani. Kwa hiyo ndo mambo yake hayo. Shapiga vyombo, hana baya.
Aso shida zake.
Sio shida zake.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.